بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Safar mwaka wa 1445، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna للشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى، tulifikia katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala Al-Aziz Al-Jabbar. Na Sheikh hafidhahullah katika kutaja majina kama haya mawili mawili, mtaona mara nyingi katika haya majina ametaja mawili, sababu maana yake ya kurubiana. Mara nyingi akitaja majina mawili kwa pamoja, sababu maana yake ya kurubiana na iwe sahali kuyaeleza, kwa sababu maana yake ni karibu. Isiyo kwa mfano ataeleza Al-Aziz, kisha akisonga mbele eleza Al-Jabbar, kisha maelezo yawe yatafanana. Nasema waqad dhukira hadhani al-ismani ma'an, majina haya mawili yametajwa kwa pamoja fi qawlihi ta'ala هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. Kwa hapa ikatajwa katika majina ya Allah Al-Aziz Al-Jabbar. ولم يرد اسم الجبار في Quran إلا في هذه الآية. Na jina Al-Jabbar halikuja katika Quran isipokuwa katika hii aya peke yake. Bimaana hakuna aya nyingine limetaja jina Al-Jabbar isipokuwa katika sura Al-Hashr aya ya 23 peke yake. Wa amma Al-Aziz faqad warada fi al-Quran ma yaqrubu min 100 marra. Ama jina Al-Aziz limetajwa katika Quran karibia mara 100, bimaana mara nyingi sana jina Al-Aziz. Wal-Aziz ay alladhi lahu jami'u maani al-'izza. Al-Aziz maana yake ni yule ambaye maana yote ya nguvu izza ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Al-Aziz yabeba kila maana ya izza, kila maana ya nguvu yaingia ndani ya jina Al-Aziz. Kama qala subhanahu innal izzata lillahi jami'a. Izza ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala yote, ay alladhi lahu al-izzatu bijami'i ma'aniha, aliye na izza kwa maana yake yote ni yake yeye. وهي ترجع إلى ثلاثة معان. Na hii Al-Aziz yarejea katika maana tatu. Hizi izza ambazo tuzikusudia hapa yarejea katika maana tatu. Kulluha thabitatun lillahi azza wa jalla ala at-tamami wal kamal. Kila aina ya izza imethubutu kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutimia na ukamilifu. Izza yote ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ma'na al-awwal, tukija katika maana ya kwanza ya al-izza, izzatul quwwa, izza ya nguvu. وهي وصفه العظيم الذي لا تنسب إليه قوة المخلوقات وإن عظمت. نهوني وصفه الله سبحانه وتعالى عظيمه. Hata nguvu za wanadamu zikiwa kiasi gani haziwezi kusifika kwa sifa hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hazifanani Nguvu za wanadamu hata zikawa na nguvu kiasi gani, nguvu zao zikawa kubwa kiasi gani, hazifiki katika nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mtoa riziki tena mwenye nguvu madhubuti. وقال تعالى أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة. وتوعاد Allah subhanahu wa ta'ala aliwaumba akawapa neema ya kuwa walikuwa na nguvu sana, kabila la Ad. Na Ad ni katika makabila ya Waarabu ambao hawakubakia athari yao, inqaradu. Allah aliwaangamiza na hakikuendelea kizazi chao, maana kikaishia kule. Hawa Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa nguvu za kiwiliwili, bimaana walikuwa ni wakubwa wana nguvu. Walipokuja kulinganiwa na mtume wao Hud alayhi salatu wassalam, wakafanya kibri na kumkataa mtume wao alayhi salatu wassalam, bali kufikia kumwambia sawaun alaina aw a'adta am lam takum min alwa'idhin, wewe wajisumbua tu, tupe mawaidha usitupe mawaidha, sisi hatukukubali, hata ukafanya nini hatukubali. Na walikuwa wakidhulumu makabila mengine kwa ile nguvu Allah alizowapa, bimaana walikuwa mpaka wakiwa wale makabila wengine wakipita na kwao huwadhulumu mali zao na wakawapiga. Na ukiangalia watu onyesha walikuwa wapiga makonde sana. Mtume wao ambia wa idha batashtum batashtum jabbarin, walikuwa wakiwaonea wenzao bwana, wapiga kweli kweli, wadhulumu wenzao. Allah subhanahu wa ta'ala akitueleza katika kibri walichokuwa nacho, kwa sababu Allah aliwapa fil khalqi basta, na hii neema mtume wao aliwakumbusha kuwa Allah aliwapa katika maumbile nguvu, walikuwa na nguvu sana. Wakawa wasema man ashaddu minna quwwa, nani ana nguvu kama sisi? Ajitokeze tumuone aliye na nguvu kama sisi. Yani wajipigie kifua kwa zile nguvu Allah alizowapa, walikuwa na nguvu majabari. Allah subhanahu wa ta'ala sema awalam yarau, je hawaoni hao, anna Allah khalaqahum, kuwa Allah ndiye aliyewaumba, huwa ashaddu minhum quwwa, kwa kuonyesha vile itakavyofikia nguvu za viumbe haziwezi kufikia kabisa katika nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho Allah akawaangamiza kwa kiumbe ambacho huwezi kutarajia, upepo. Unaweza kuona upepo kitu kidogo, sio? Huo huo upepo Allah akawasalitishia, ndio kwa sababu ya kuangamiza kaumu Ad, akawaangamiza wote. وقال تعالى أولم يرى الذين ظلموا أو عفوا ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا. Na hapa yazungumzia watu waovu siku ya kiyama watakapoadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, watajua kuwa nguvu zote ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hawana uwezo wa chochote. وقال تعالى إن الله قوي شديد العقاب, Allah ni mwenye nguvu tena mwenye kuadhibu adhabu kali. وقال تعالى وما قدروا الله حق قدره, hawakumheshimu Allah haki ya anavyostahili kuheshimiwa. Inna Allah laqawiyyun aziz, Allah ni mwenye nguvu subhanahu wa ta'ala, qawi, na akatilia mkazo na lam at-tawkid, laqawiyyun aziz subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ya kwanza ni izzatul quwwa, izza ya nguvu ni yake yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. المعنى الثاني عزة الامتناع، فإنه الغني بذاته فلا يحتاج إلى أحد. Kuna izza Ya kuwa hakuna yeyote anayeweza kumfikia na lolote subhanahu wa ta'ala. Lan tablughu dhurri fatadhurruni walan tablughu naf'i fatanfa'uni. Hakuna anayeweza kumfikishia madhara Allah subhanahu wa ta'ala akamdhuru, wala pia hakuna anayeweza kumfikishia manfaa akamnufaisha. Fa innahu alghaniyu bidhatihi, Allah ni mwenye nguvu kwa dhati yake. Fala yahtaju ila ahadin, hana haja na yoyote, hana haja na yoyote. La yablughu alibadu dhurrahu fayadurrunahu wala naf'ahu fayanfa'unahu, waja hawawezi kufikia kumdhuru Mola wao wakamdhuru, wala kumnufaisha wakamnufaisha. Bal huwa ad-darru an-nafi', bali Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye akitaka madhara yamfikie mja wake yatamfikia, na yeye ndiye akitaka manfaa yamfikie mja wake yatamfikia. Al-mu'ti al-mani', Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kumpa mja wake akitaka kumpa, atampa kile anachotaka subhanahu wa ta'ala, hakuna anayeweza kuzuia. Na akizuia Allah subhanahu wa ta'ala hakuna anayeweza kufikisha. Munazzahun subhanahu an mubalaghati ahadin, afwan, an mughalabati ahadin. Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika kutokamana na kushindwa na yoyote. Wa an yaqdira alayhi, na kadhalika ametakasika kutokamana na yoyote kumweza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an jami'i ma la yaliqu bi'azamatihi wa jalalihi min al'uyub wan naqa'is, na Allah ametakasika kutokamana vyote ambavyo havilingani na utukufu wake katika aibu na upungufu. Allah ametakasika. Wa an kulli ma yunafi kamalahu, na Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika na kila ambacho ni kinyume na ukamilifu wake. Wa an ittikhadhi al-andadi wash-shuraka, na kutokamana na kuwa na washirika pia ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala subhanaka rabbil izzati, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ametakasika Mola Allah subhanahu wa ta'ala, au Mola wako, Mola mwenye izza na nguvu, na yale wanaomzulia watu waovu wakamnasibishia yeye. Wasalamun ala almursalin, na amani juu ya mitume, kwa sababu walimsifu Allah kwa sifa anazostahiki. Kwa hiyo amani juu yao na wale watakaowafuata mitume wa Allah. Walhamdulillahi rabbil alamin, na sifa njema zote anayestahiki ni Allah subhanahu wa ta'ala, pasi na yoyote mwingine. وقال تعالى وله المثل الأعلى، أي وله الوصف الأعلى. Allah ndiye aliye na wasifu ulio bora kabisa fi samawati wal ard, mbinguni na ardhini, wa huwa al-azizul hakim. وقال تعالى قل أروني الذين ألحقتم به شركاء, hebu nionyesheni wale mlionasibisha na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni washirika na yeye. Kalla bal huwa Allahu al-azizul hakim, sivyo hivyo, Allah hana mshirika na yeye, bali yeye ni mwenye nguvu, mwenye hikma subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika maana ya izza ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amejitosheleza, hamhitaji yoyote katika waja wake. المعنى الثالث عزة القهر والغلبة لجميع الكائنات. عزة ya kuwatenza nguvu na kuwashinda viumbe wake wote. Kila kilichoko katika ulimwengu kiko chini ya nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayekipeleka anavyotaka. Fahiya kulluha maqhuratun lillahi khadi'atun li'azamatihi munqadatun liiradatihi. Viumbe vyote viko chini ya nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala, vimenyenyekea chini ya utukufu wake na kujisalimisha kwa matakwa yake, anavyotaka huvifanya viumbe vyake. Wanawasi jamii almakhluqat biyadihi. Kwa hivyo yeye ndiyo anayewapeleka viumbe wote, ni kama nasi, yani sehemu ya mbele ya kichwa, ni kama amewashika hivi, awapeleka anavyotaka subhanahu wa ta'ala. La yataharraku minha mutaharrikun Wala yatasarrafu mutasarrifun illa bihawlihi wa quwwatihi wa idhnihi, hakuna kinachoweza kufanya haraka yoyote wala kufanya chochote katika huu ulimwengu isipokuwa kwa nguvu zake atakapotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fama shaa Allahu kana wama lam yasha lam yakun. Akitakacho Allah subhanahu wa ta'ala kitakuwa, na kile ambacho hakitaki hakiwi, wala haula wala quwwata illa billah. Tizama sisi tukiitikia adhana kama tulivyofundishwa na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, anapoadhini ule mwenye kuadhini, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha faqulu mithla ma yaqulu, semeni kama anavyosema muadhin. Alipofika katika hayya ala sala akatufundisha tuseme nini? La haula wala quwwata illa billah. Kwa nini? Watu wengi katika sisi tuitumia la haula wala quwwata illa billah mahali pabaya, na ndio tulivyozoea, mahali sipo yani. Utamwona mtu akiudhiwa asema la haula wala quwwata illa billah. Balaa gani la haula wala quwwata illa billah? Nafikiri muona hii yatumika hivi, sio? Lakini ukweli wa mambo hapa si mahali pake. La haula wala quwwata illa billah ni kalima isti'ana, ni kalima ya kutaka msaada kwa Allah. Kwa ukiambiwa hayya ala sala, hayya ala alfalah, wasema la haula wala quwwata illa billah, kuwa mimi sina nguvu ya kubadilisha jambo, la haula li wala quwwa, wala sina uwezo wowote wa kubadilisha jambo kutoka katika hali moja kwenda kwenye hali nyingine, illa billah, isipokuwa atakapotaka nani? Allah, kwa nguvu zake ndio nitafanya. Kwa mimi siwezi kuitikia hii adhana kwenda kule kuswali isipokuwa atakaponiwezesha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni kama wasema kwa ya Allah, niwezeshe mimi kuweza kuitikia huu wito ninaoitwa, niende nikafanyie ibada ya swala. Kwa wewe wataka msaada wa Allah akuwezeshe kuweza kuifanya ibada ya swala pale ulipoitwa. Ama ukiudhiwa, ama ukipata jambo ambalo halilingani na vile unavyotaka wewe, dhikri ya sawa ni kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na inna lillahi wa inna ilayhi raji'un haisemi kwa msiba wa kufa mtu peke yake, bali kila aina ya jambo ambalo ni msiba kwako wewe watakikana uilete hii dhikr. Ni dhikri ya janga likikupata au msiba ukikupata. Lakini sio sawa tuseme kwa mfano umeudhiwa na mtu kisawasawa, la haula wala quwwata illa billah. Watu wengine bana, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, wataka kufanya kazi nzito. Kwa mfano wataka kubeba kitu kizito, mfano wasema la haula wala quwwata illa billah, wataka msaada wa Allah kisha wafanye ile kazi. Shughuli yote unayoifanya nzito wataka msaada kwa Allah, wasema la haula wala quwwata illa billah. Na ukithirishe kuisema la haula wala quwwata illa billah, mambo mengi unayoyafanya Allah atakufanyia sahali tukiiweka mahala pake. Na hili tushawahi kulizungumza huko nyuma tulipokuwa tuzungumzia mambo ya adhkara, kinyume na tunavyoitumia wengi wetu. Qul illahumma malikal mulk tuti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Katika kuonyesha Allah namna alivyowatenza nguvu waja wake na hawana uwezo chini yake isipokuwa atakapotaka yeye. Allah asema qul illahumma malikal mulk. Malikal mulk ni yule anayemiliki ufalme wote. Malikal mulk, Allah ndiye malik al-mulk. Tuti al-mulka man tasha, humpa huo ufalme unaomiliki yule unayemtaka. Bimaana hawezi mtu kuwa kiongozi, kuwa mfalme mpaka atakapotaka nani? Allah jalla fi'ala. Na hili ni jambo ambalo watu wengi sana hawafahamu. Nataka niwaambie kitu kimoja muhimu kitawasaidia katika maisha yenu. Wanasiasa na viongozi hawawezi kubadilisha maisha yako kutoka umaskini ukawa tajiri. Wafikiria hivi. Kuna watu waishi Afikiria yeye akiwa fulani ndio kiongozi atakuwa tajiri. Wewe waota. Kama kuna upuzi waitakidi ni huo. Ati sijui fulani akiwa kiongozi mimi nitakuwa hivi, fulani. Haibadilishi hali yako, la min qarib wala, utabaki hivyo hivyo. Kama mwani utabaki na umwani wako hivyo hivyo. Si yeye anayebadilisha hali yako wewe. Kwa usikae hapo wakati wa fitna ukaenda kwenye mji ya maandamano sijui nini, alafu akija yule unayemtaka atakuwa hivyo hivyo. Usione atakuja kwako nyumbani kwambia basi wewe una nini wewe, huna kitu, ashika hivi ushakuwa tajiri wewe. Sasa watu wote wangekuwa matajiri basi, alafu tungeishi vipi sisi? Wajua, katika ukitaka kuuvunja uchumi wa mahali, kwa mfano, nenda kawafanyia watu wote matajiri, nani atamtumikia mwenzake? Nani atamfanyia kazi mwenzake? Kwa hii ndoto watu wanaoishi kwa sijui fulani akiwa kiongozi mimi nitakuwa hivi, wewe haikuhusu hiyo. Wala hakuna mtu atakufanya wewe tajiri wala hali yako ibadilike, utabakia hivyo hivyo ulivyo mpaka atakapotaka Allah. Lakini hapa alikuwa anataka kuwatajia faida ambao mara nyingine nishawahi kuitaja huko nyuma, kuwa hili jambo sijui kwa nini kuna baadhi ya ndugu zetu bado hawalielewi, hata ndugu zetu Waislamu, kuwa Allah ndiye qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, wewe ndiye unayempa ufalme unayemtaka. Mwelewa vizuri, anayetoa ufalme nani? Allah. Si masanduku ya kura. Eleweni, si masanduku ya kura yanayochagua viongozi, ni Allah ndiye anayewachagua. Kwa ushahidi, nchi mbalimbali zishaingia kwenye masanduku ya kura, kisha yule kiongozi akawa tofauti na vile alivyotarajia. Ndio pale huwa twacheka sana sana, twacheka sisi kwenye wakati wa kura, jamaa hutoa maklipu wale waitwa sijui aspirants, sijui mwaita nani wale jamaa, yeye pia aingie kama yake siku hizi kila mtu yumo. Sasa mmoja azungumza, salala jamaa, basi ninapata kura moja, salala, mimi na mke wangu na watoto wangu wawili tumpige pia sikuzipata hizo. Yani asema mdhulumiwa. Asema si moja, yani yangu peke yake na mtoto wangu kuhesabiwa. Kumbe ajui labda mtoto wake pia mpewa elfu elfu kule nyuma. Pia baba ajua wazi babake hapati, akampigia mwingine. Almuhimu, si masanduku anaochagua kabisa, haihusiani kabisa mambo ya uongozi. Twajisumbua kweli. Naambia mtu anaweza kusema ni kweli. Sikiliza haya maneno, qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Ukisoma Quran mwanzo mpaka mwisho, arhamkallah, ukisoma Quran mwanzo mpaka mwisho, hakuna mahali Allah atataja uongozi isipokuwa atajinasibishia nafsi yake yeye kuwa yeye ndiye mwenye kuutoa. Kwa mfano, ukianza kusoma Quran utafikia mahali katika sura Al-Baqara, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kwa yeye ndo akamchagua huyu mwanadamu kuwa nini, au Adam alayhi salam na kizazi chake kuwa nani, kuwa viongozi katika huu ulimwengu. Yeye ndo alichagua, sio? Ukienda mbele katika suratul Baqara utakutana na kisa baina ya Ibrahim na yule mfalme Jabbari aliyedai uungu. Allah asema, alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih an ataahu Allahu almulk. Allah ndiye alimpa ufalme na ujabari aliokuwa nao na uovu aliokuwa nao, alimpa ufalme nani? Allah jalla fi'ala. Tizama katika suratu Yusuf, baada ya kisa kirefu cha Yusuf alayhi salatu wassalam mpaka akakutana na ndugu zake, Yusuf alayhi salatu wassalam akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema, rabbi qad ataitani min almulki wa 'allamtani min ta'wil alahadith. Rabbi qad ataitani min almulk. Kwa alimpa Yusuf ufalme nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa katika suratu Al-Imran, qul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha. Kwa jambo la uongozi anayelichagua ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na mara nyingi Allah katika njia zake alizoziweka katika huu ulimwengu ni kuwa humchagua kiongozi kulingana na matendo ya raia. Eleweni hapo. Na ushahidi uko katika Quran pia. Wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dha bima kanu yaksibun. Hivyo hivyo sisi huwafanya baadhi ya madhalim kuwa ni viongozi wa madhalimu wenzao kwa sababu ya madhambi walikuwa wakiyachuma. Na ndio maana salafu walikuwa wakisema kama takunu yuwalla alaikum, vile mlivyo nyinyi ndio viongozi wenu watakavyokuwa, watakuwa juu yenu viongozi kama mlivyo. Sasa ilikuwa usawa, watu wanaotaka mabadiliko wafanye nini? Wanaotaka mabadiliko walikuwa wabadilike wao mmoja mmoja. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sasa watu waona hii njia ndefu ya kuwafundisha watu dini, ya kuwarejesha katika dini ya Allah kwa uwezo wa Allah, kwa kuelekeza katika dini ya Allah. Waona hii njia ndefu sana, sisi tuweza kurukaruka tukifika kule kisha tutabadilisha, na haiendi hivyo. Firaun alikuwa ni kiongozi wa Misri kwa sababu watu wa Misri wakati ule walikuwa waovu, akawa kiongozi wao. Allah subhanahu wa ta'ala sema fastakhaffa qaumahu faata'uhu, aliwafanya wajinga watu wake na wao wakamtii. Innahum kanu qauman fasiqin. Tizama hapa mali, innahum kanu qauman fasiqin, walikuwa ni watu waovu. Kwa hivyo wakaikiwa Firaun. Na ndiyo maana masahaba walivyokuwa wao ni wema, Allah akawekea juu yao mbora katika wao ambao ni nani? Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Alipoondoka Abu Bakar as-Siddiq akawekea Umar, Uthman, Ali, na kila watu walivyobadilika na viongozi wao wakafanya nini? Wakabadilika. Kila watu wakibadilika kuwa waovu na viongozi wao pia wakawekewa waovu juu yao. Kwa hivyo hili jambo muhimu sana kwa Muislamu kulielewa. Mmekwenda mmefanya mambo yenu, mara moja kusikia kiongozi fulani, basi tulia, usifanye fujo, basi si khalas, shakush, haina haja kuvunja amani, kuleta balaa. Mumepatwa kulingana na matendo yenu. Kuna wengine hapa hapa tuishi nao, anyoshea vidole viongozi waizi, na yeye wauza tomato na vitunguu, hana mambo makubwa yeye wauza tomato na vitunguu, mwizi huyo. Ukienda kununua tomato tatu akutilia mbovu moja, yeye mwizi mdogo ha? Yule kiongozi anayemlaumu mwizi mkubwa. Yani ni kwa magnified tu, wewe mwizi na yeye mwizi, hakuna tofauti. Kwa sababu ya huo wizi wako umewekewa mwizi juu yako. Ikiwa mtamwizi wa kiongozi wako, basi ulianza wewe kuwa mwizi. Watu madhalimu bwana. Ukisikia huku nchini watu wadogo wadogo wanavyodhulumiana, subhanallah. Wewe angalia, waweza kumwona mtu dhalim, awaibia watu, awapora, awaibia ardhi zao, afanya nini, kisha kesho yule yule akasema bwana, mimi nafikiria kupigania, mimi nitakufa na nyinyi bwana, haki yetu, haki. Ukaona watu basi akatoa na pesa, vijipesa, na wamjua kama mwizi, si ati hawamjui. Na kesho wakamchagua wakamweka pale juu yao, si kutaka kwao. Wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Si hawajui, wajua, wengine wajua kama huyu jamaa afanya moja mbili tatu, kwa pale pale. Kwa sababu ya matendo yao Allah akawasalitishia viongozi kama wao. Nenda katika tarehe kasome, utaelewa haya ninayokuambia baada ya ushahidi wa Quran. Ni kama kwa mfano sasa hivi usikie watu wapigania jambo la bei, bei lazima zishuke. Yani kama kiongozi ndo ana uwezo wa kupandisha bei na kushusha, hana uwezo huo. Nawaambieni hivi, hana uwezo kiongozi wa kuongezea bei, wala hana uwezo wa kupunguza bei, wala hakuna mwanadamu yoyote ulimwenguni ana uwezo huo, hakuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam hili alizungumza alipojiliwa na masahaba, akaambiwa ya Rasulullah, sa'ir lana, tuwekee bei maalum, bei za panda bure bure sokoni. Qala almusairu Allah, Anayeweka bei za vitu ni Allah, si mimi wala si fulani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema neno haya, al-musairu Allah jalla fi ula. Sasa rudini kwa Allah, fanyeni toba, rudini kwa Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala atawakhafifishia mambo yenu. Lakini twendeni barabarani tukachome magari ya watu, kumbe mna nguvu, si mkalime. Kama ona hasira, chukua eka mbili lima. Wale watu wanaotoka kupiga kelele, kuchoma magari ya watu, kupiga mawe mali za watu, kuiba, kumbe wana nguvu bwana. Wallahi kama wana akili hawa watu, ingelikuwa wakitoka namna ile, kila mmoja pewa jembe, shika jembe, shika jembe, kuna ardhi pale, nenda kapande mahindi pale. Wewe ukipanda mahindi na ule mahindi na ule mahindi, mahindi yatakuwa shilingi 10. Mtakula paka mshibe kama huwa kweli. Lakini atakamshike kabari yule, avunje duka la yule, avunje supermarket ya yule, aibe, avunje gari la yule, ankufanyaje? Auhusiana vipi na mambo hayo? Kisha sasa ndio wasikia biashara yule mfungwa, biashara yule mfungwa, bei mpanda tena mara mbili. Mbona si wewe stupid ndio ulisababisha yote? Ni hayo madhambi yenu mnaoyafanya ya dhulma mnaodhulumu wenzenu ndio akawapelekea huko. Na Allah subhanahu wa ta'ala hamdhulumu mja wake subhanahu wa ta'ala. Allah ni mwadilifu bwana. Sasa ikiwa hili litafanywa na wasokuwa Waislamu, basi Muislamu ambaye muongozo amepewa na Quran na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo yako wazi katika dini yake, lakini hivyo hivyo wamuona yuko humo humo. Hatukubali. Hatukubali bei ifika sijui ngapi, hamkubali. Wewe Muislamu wasema hivyo? Wewe hujui nani anayeweka bei? Haya, shindana, usirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utakuja kuona bala. Washindwa na yule bedui mwenzake, amwambia we huoni bei zilizopanda? Asema ni usunini bei mpanda, bei shuka. Kallafani rabbi biibadatihi wa wa'adani birizqi, Allah amenikalifisha mimi ni muabudu yeye, akaniahidi atanipa riziki. Mimi sina isipokuwa ni kumwabudu yeye na yeye atanipa riziki. Ukisema maneno hayo inaonekana yule anazungumza nini yule? Ifanya tu asema la. Allah asema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa. Hii ndio Qur'ani yazungumza hivyo. Umeelewa? Fanyeni makongamano mpaka mchoke. Wengine mahizbi juzi wafanya na makhurafi fanya makongamano hizi shida, hakuna hata mmoja pengine labda akazungumza shida tulizonazo sababu nini? Michango, michango, hawa ikiwa waongoza hawa. Salamu alaikum. Kasirika paka upasuke. Najua kuna wengine wakiamba maneno kasirika. Nyi muongozwa na watu akili zao za kidunia, na wao ni ndio viongozi wa dini. Yani wasiwaelekeza watu kuwa Allah, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu. Angalia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi lau kama watu wangelikuwa walinganiwa katika tauhid wakampokesha Allah haki ya kustahiki kuabudiwa, wasingepata shida. Wasingepata shida, Allah angewatosheleza. Na siwaambii watakuwa matajiri, lakini Allah atawabarikia katika kile alichowapa. Rudini kwa Allah, ndiyo siri, atawafanyia wepesi. Msingangane. Hebu fikiria ati watu kama sisi tunkusanyika kama 10 hivi, matatizo ya jamii kwa sababu hatuna pesa. Kwa jamaa tutataka wewe mwenyewe mwani kama mimi. Hapo atakusanya ukusanye pesa gani wewe? Unkaa tu wadanganya watu tu bure. Kisha mkitoka pale mwanze kupiga watu mikuki. Tena wale hawapigi mshale bwana, wapiga mkuki. Unajua mshale kidogo waweza kupita, mkuki. Ya nini? Mkasahau chanzo kikubwa cha matatizo yote.
Ni kuwa ni taksir katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi hii taksir katika kumwabudu Allah ndio inaoleta bala. Wewe muona kijana yakujia, natafuta kazi sina, na mimi unswali alfajiri wewe na jamaa, asikuswali. Taiba, anaitwa riziki nani? Ni yule ambaye wewe hujamsujudia asubuhi, yule ndio anaitwa riziki. Watarajia vipi wewe? Walillahi almathalu al'a. Mwanadamu tu mwenzako wewe wamkosea, kisha waje pale watakaa kupe. Na wallahi ni rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ingelikuwa sisi ndio tumiliki riziki, do watu wangekufa njaa wengi. Wallahi alazim, ingelikuwa mtu akikosewa tu kidogo, we leo huli. Huli kwa nini? Wewe unikosea mimi? Qul law antum tamlikuna khazaina rahmat rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Yani lau kama nyinyi ndiyo mwamiliki funguo za rehma zake Allah subhanahu na riziki, basi mngezuia kwa ugumu mlokuwa nao na ubakhili. Allah karim subhanahu yarham, na yale tulionao, wayafu an kathir, kuna mengi Allah yutusamehe. Lakini lau akatupatiliza sisi kwa kila tunachokifanya tungepata tabu sana. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ma a'zamaka ya Rabb, ma ahlamak. Allah subhanahu wa ta'ala mpole sana kwa waja wake. Sasa watu watakawaregeshwe hivyo, waeleweshwe. Sababu sasa hivi yani ile mada imepita mipaka kwa watu, mpaka akili yao haifikirii kabisa kuwa mimi hili pengine limenipata kwa sababu ya taksiri yangu niliyokuwa nayo katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Akaona ile riziki aliyokuwa nayo ni nguvu zake yeye, wenda mbio mwerevu. Ingelikuwa utajiri wenda kwa mibavu, wallahi twende pamoja bana, karibu na kwetu pale Kongowea pale, nitakuonyesha watu wabeba magunia, wewe hujaona. Wacha wewe ushika kalamu ofisini, kuna watu wabeba magunia wewe, kisha mwisho wa kwisha ana kitu kidogo tu ampata, wewe enda zake maskini nyumbani. Hivyo ndo Allah alipokadiria, huyo mpa hiki, yule mpa kile. Si masala ya nguvu wala nini. Wangelikuwa ndege wafandaa bwana, kama nguvu ndege wangekufandaa na washiba kuliko wanadamu wengine. Ndege atoka ashiba, arudi zake nyumbani. Amemtegemea Allah, haki ya kumtegemea, akatafuta Allah akampa. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tashaa wa tanzi'u al-mulka mimman tashaa. Allah akitaka kumpokonya ufalme humpokonya anayemtaka. Sitaki kuanzia leo mfalme, basi kwisha kupokonya ufalme. Watu'izzu man tashaa wa tudhillu man tashaa, humpa izza anayemtaka na humfanya kwa mdhalilifu anayemtaka. Biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muweza juu ya kila kitu. Khairi iko katika mikono yake. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. ومن آثار الإيمان بهذا الاسم أن يكون ذل العبد لله وحده. Katika athar ya kuamini hili jina Al-Aziz, iwe udhalilifu wa mja ni kwake yeye Allah peke yake, hajidhalilishi kwa yoyote mwingine katika viumbe isipokuwa Allah jalla fi ula. Qala Sheikh Abdul Razzaq, la yaltaji'u illa ilayhi, hakimbilii wakati wa shida zake isipokuwa kwake yeye Allah peke yake. La yahtami illa bihimahu, hataki ulinzi isipokuwa wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yaludhu illa bijanabihi. Aliyadh, ataka ulinzi hautaki kwa yoyote isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na anavyozungumza Busiri katika manzuma wanaoisoma kila wiki al-Khurafiyun ya Burda, ya akrama al-khalqi mali man aludhu bihi siwaka, ye hana yoyote man aludhu bihi liyadhi, ambao ni ibada, hana kukimbilia kwa yule atakayemhami yeye na kumhifadhi isipokuwa wewe ya Rasulullah. Tena inda huduthi alhadith alamimi, ambao siku ya kiyama, siku ambayo Allah asema yauma la tamliku nafsun Linafsin shay'a wal amru yawmaidhin lillah, lillah subhanahu wa ta'ala wahdahu. Azungumza maneno haya kisha sema hamuelewi lugha hii. Lugha gani? Kijapani hiki? Hiki ni Kijapani hiki? Si Kiarabu hiki? Ha. Yaani ukielewa wewe Kiarabu sisi tusikielewe, sio? Hatuambie wewe unaelewa vipi? Aliyadhri ibada, hapelekewi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hapelekewi malaika wala hapelekewi mtume katika mitume wa Allah, wala hapelekewi mtu mwema, wala hapelekewi yoyote mwingine isipokuwa Allah jalla fi'ala peke yake subhanahu wa ta'ala. Na hivyo ndivyo alivyokuja kutufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa wewe ukimwangalia khurafi, ukimwambia maneno, yeye atajaribu kugeuza geuza maneno uonekane kama wamshusha daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam. La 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 la, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye daraja yake ile ile kubwa mno, lakini haifikia Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuwezi kumnyanyua mtume wetu sallallahu alaihi wasallam tukampa sifa ya Allah. Huu ubeiti Sheikh Abdul Razzaq amezungumza maneno mazuri sana katika sharhi ya Shamail tulisoma hapa, wakapiga kelele makhurafi mpaka kwenye TV zao, wakazungumza sijui episode 4, sijui utafikiri msalsal sijui akina nani. Almuhimu hii beti tutaibadilisha sisi, tuseme ya akramal khalqi, sio tuseme ya khaliqal khalqi mali man aludhu bihi siwaka, ewe muumba wa viumbe, na wapi pa kukimbilia mimi isipokuwa kwako wewe, ili nipate himaya عند حدوث الحادث. Kisha useme wa inna min ulumika, yani ya rabbi, wa inna min ulumika wa inna min judika ad-dunya wa dharrataha, na katika ukarimu wako ya rabbi ni hii dunia na dharrat ad-dunya anil akhirah. Wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalami, na katika ilmu yako ya rabbi, miongoni mwa ilmu yako nyingi chache ni ilmu iliyo katika lawh al-mahfuz na iliyoandikwa na kalamu. Ukimsifu Allah hivi ni tauhid khalis, tauhid khalis. Allah yastahiki kusifiwa na sifa zote hizo zitaji. Iweje sifa hizi hizi ambazo akisifiwa nazo Allah ni sawa, iwe itakuwa ni sawa akisifiwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wapi? Sijui mwaelewa anazungumza nini. Huyu asema ya akramal khalqi, sisi tusema ya khaliqal khalqi mali man aludhu bihi siwaka, mpaka mwisho wa zile beti. Iweje hizo hizo beti aweza kusifiwa nazo Allah ikawa ni sawa, kisha hizo hizo beti asifiwe nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ni tofauti? Iko wapi hapa? Mmetofautisha vipi baina ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam? Mwajua niwaambie kitu kimoja, masahaba walipigana vita vikali sana na murtadin na watu wa Musailamatul Kadhab. Alipodai yeye nani? Musailama ndiye nani? Kwa hivyo Musailama anjiita nani? Mtume, ili awe sawa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakapigana nao kweli kweli, wakafa wengi kwa ajili ya hilo. Kefi yule kiumbe amfanya sawa na Allah? Ushawahi kufikiria hivyo? Ikiwa binadamu anjifananisha na binadamu mwenzake, lakini katika daraja ambayo si yake, ni muongo katika daraja ile anayoidai. Masahaba walimpiga vita. Vipi yule anayemweka daraja kiumbe na Allah subhanahu wa ta'ala? Ingelikuwaje? Bila shaka hili ni ovu kubwa zaidi, pamoja na kuwa ule ni uovu. Qala wala yatlubu izzahu illa minhu, wala hautaki utukufu wake na nguvu zake isipokuwa kutoka kwake yeye Allah. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a, ambaye yaitaka izza, izza yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutoka kwake yeye omba izza. وكلما كان العبد أعظم تحقيقا لذلك كان نيله للعزة أمكن. Na kila mja akihakiki zaidi hilo la kuegemea kwa Allah, la kutaka izza kwa Allah, ndivyo anavyopata izza zaidi. Walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala izza ni yake yeye na mtume wake na waumini. Awapa hawa izza kwa sababu wako karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko yoyote mwingine.
Wal-izzatu bimaana al-qahr hiya ahadu maani al-jabbar. Angalia hapa Sheikh jazakallahu khairan ageuka sasa katika kuanza kutueleza jina la nani? Al-Jabbar la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa izza kwa maana ya al-qahr, kule kushinda nguvu, kuwa na nguvu, ndio mojawapo wa maana ya al-Jabbar. Fa inna min maani al-Jabbar ay annahu al-qahiru likulli shay'in. Katika maana ya jina la al-Jabbar ni yule mwenye nguvu juu ya kila kitu. Hili jina tutakuja kulieleza insha Allah taala kwa sababu wakati umesonga sana. Lakini narudia tu hapa kidogo kuambia kuwa Muislamu mambo yako yote muegemezee Allah subhanahu wa ta'ala. Mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usidanganywe. Hakuna maiti yoyote aweza kukufaa wewe na chochote kabisa. Tukipatwa na jambo kimbilia ukatawasali, si kwa maiti gani. Hicho ni kitendo ulichokifanya kina Abu Jahal na Abu Lahab. Ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Wewe ukimwambia mtu mimi namuomba Allah moja kwa moja peke yake, akasirika. Wakasirika vipi sasa? Wakati Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo alivyotuamrisha, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Wala msitupigie mifano miovu ya kufuru wal iyadhu billah. Niwahi kueleza hapo, kuna mmoja eti apiga mfano wa kule kuomba kupitia maiti, alafu ushangaa leo kama mtu amwambia kufanya hivyo ni makosa, ati mtu azungumza sema mimi nilikuwa nafikiria mamaanisha tuwaomba, kumbe tuomba kupitia. Ingelikuwa tuwaomba makosa, lakini si tuomba kupitia kwao. Zote mbili hizo nini? Ndio shirki iliyozungumzwa kwenye Quran. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, ndio hiyo. Haulai shufa'auna 'inda Allah, ndio hiyo inayozungumzwa kwenye Qur'ani. Wale kufaru Quraysh walikuwa wakifanya hivyo hivyo hivyo. Na mimi nastaajabu, kuna kijana mmoja khurafi pia azungumza siku hiyo kuhusu World Cup. Subhanallah, hiyo clip mimi nimeiona, jamaa ameikata vizuri sana. Asema yule kijana kile kikombe cha World Cup kina picha ya mwanamke, sijui kuna mwanamke anchorwa pale, si mshalahidha. Asema yule mwanamke nani sijui nani, akataja jina lake. Yule asema manasara waomba kupitia kwake, na hii ni shirki. Masha Allah, Masha Allah. Wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Kumbe mwajua kuwa ni shirki eh? Na mwenzenu akaitamka, ama labda hakuelewa ile. Sasa mnasara akiomba kupitia kwa huyo anayemuitakidi kuwa ni saint, ni wali, amefanya shirki. Khurafi akiomba kupitia yule anayemuitakidi kuwa ni aitwa wali, lakini haitwi saint, eh? Kule aitwa saint, huku aitwa wali. Huyo si shirki yake, yake tauhid. Masha Allah. Yule mushrik, huyu muwahid, hakuna tofauti. Anayemuomba Isa alayhi salatu wassalam ni mushrik, na anayemuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mushrik. Yote wawili gora moja tu, ni majina tu yamebadilika, lakini ni wale wale tu. Fahamu? Kwa hiyo mambo yako yote elekea kwa Allah, muombe Allah, wataka izza rudi kwa Allah peke yake. Wallahi mimi saa nyingine nakaa chini nafikiria, mtu amwambia muombe Allah peke yake, mtegemee Allah peke yake, akasirika bwana. Sasa akasirika nini bwana? Yaani wakasirika mtu kukuambia wewe usiombe maiti, usiombe kupitia maiti. Wewe nenda kasoma Quran mwenyewe ndugu yangu, kasoma Quran mwenyewe. Uangalie Quran kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuna mahali tumeambiwa tuombe kupitia maiti yoyote? Nenda kasome Quran. Kisha njoo tuambie mwanzo mpaka mwisho. Alafu nenda kaangalie dua walizoomba nani? Mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Utaona katika dua za mitume wa Allah, Rabbi inni maghlubun fantasir, Nuh. Wa Nuhan idh nada rabbahu Afwan wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan, amomba Allah. Wa Ayyuba idh nada rabbahu وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات ها يا جيلاني يا عيداروس فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Hii ndio Quran Sheikh. Mketi hapa bwana, mwenda kuketi kwenye makaburi, waketi chini hivi alafu mwanze kusifia huyo bwana alikuwa hivi na hivi, huyu bwana. Kisha mmoja azungumza sema kama mimi nilikuwa hata shughuli zangu kule, sijui ninakuja vipi hapa. Ndio ujue hawa mawalii bwana kitakuleta kuleta tu kuleta. Ningetumia neno hapa kadi, lakini wacha tujizuie. Yani hakadha yudhilluna almuslimin, hivi ndivyo wanavyowapoteza Waislamu. Na mtu akaamini. Kuna siku moja nazungumza maneno kama haya, manake hawa jamaa wasema daima yule kila siku bwana mambo yake ni yale yale tu, tauhidi tauhidi. Sasa mimi nitamshinda Nuh alfa sanatin illa 50 ama ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, miaka 1000 kupungua 50, wayaona yangu 10 sio mitano ndio wayaona wewe. Mwanzo ungeanza na Nuh ukasema yule Nuh kwani alikuwa hachoki, alingania katika tauhidi tu. Alafu njoo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuanzia mwanzo wa da'wa yake mpaka mwisho wa da'wa yake alingania katika nini? Tauhid, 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 tauhid. Ukifa na tauhid wewe ushafaulu bwana. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yani wewe minyana, muombe sana Allah akupe thabati, uondoke duniani wewe ukiwa na tauhid. Kwisha. Innaka law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfira. Kuna zaidi ya hili bwana? Waja na madhambi mfano wa hii ardhi. Wajua ukiamba mfano wa hii ardhi usitizame majengo tu hapa. Ulimwengu mzima, si ule unaoona kwenye macho yako, umejaza madhambi. Allah asema thumma laqitani, ukakutana na mimi, la tushriku bi shay, hunishirikishi na chochote, la ataituka biqurabiha maghfira, na mimi nitakuletea mfano wake maghfira, nikusamee madhambi yote, sababu ya tauhid. Tauhid bwana. Thumma tastakthiruna ala ahli sunna takallum fi tauhid. Maona tuwasema sana kuhusu tauhid, waona fadhila hii bwana, ndio funguo ya pepo bwana. Haingii peponi asiyekuwa na tauhid ya akhi. Shirki watakamil, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Sisi tuwasikitikia wale ndugu zetu maskini. Kuna bwana mmoja alikuwa anawaeleza hapa, alikuwa nikizungumza maneno miaka kadhaa nyuma pale Ghufeili. Yule bwana baada ya darsa akanifuata akanieleza jambo la ajabu limempata yeye. Sema maneno bwana, da ndio yasikia ndio mara ya kwanza, lakini nikwambie kitu bwana, sisi tulikuwa shule bwana, ni mimi kwa shule tulipofika darasa la 8, mtu mzima asema, tukaambiwa nyinyi watoto wetu wa Kiislamu mwafeli. Kwa nini? Kwa sababu mwacha mambo ya babu zenu. Msikia? Si mambo ya Allah na mtume wake, ya babu zenu. Mambo ya babu zetu yapi? Mwalimu akakodisha basi wayaria, akawachukua akawapeleka kwenye kaburi Malindi hapa, sijui kaburi gani, kinasema kaburi, akamwambia ombeni, ima kupitia ima kumwomba maiti, Allahu aalam, sikumbuke anieleza kitu kama hicho. Ombeni. Asema mimi sijawahi kuomba na khushuu katika swala yenyewe kama nilivyoomba hapo. Angalia shetani. Wakaomba wakaomba, asema alhamdulillah tukafeli sote. Wallahi si mimi, yeye mwenyewe asema tukafeli sote, hata wale walikuwa kifaulu pia wakafeli. Wewe waonaje wangepita? Mimi nasema hili kwa ni khair, khairun lahu. Waonaje hawa watu wote hawa wangepita katika mtihani, wangesema nini? Ah, kumbe ile sawa ile, mpaka tumpita kwenye mtihani. Lakini Allah alikuwa yuwatakia khairi. Walivyofeli wakajua ile blanda ile kitu hakuna ile, tumejaza tu sisi wenyewe tumoja kutafutilia balaa.
Muombeni Allah peke yake, mtegemeeni Allah peke yake, turudi kwa Allah peke yake, tunataka izza kwa Allah peke yake subhanahu wa ta'ala aliyetuumba. Mambo yote yatanyooka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.